Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uliye Mungu pamoja nasi na hata sasa uko nasi. Wakati huu wa kipindi maalum, Bwana, tunakuomba ukanene nasi, zungumza na ufahamu wetu na fikira zetu, zungumza na maisha yetu, zungumza na nafsi na mioyo yetu, zungumza ewe Mwenyezi Mungu na hata hisia zetu, kwa neno lako lililo hai, tena linalokata kuwili na tena linalohukumu maisha yetu. Bwana, ukanene nasi na ujitolee utukufu, uongezeke, sisi tupungue, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba tukae. Asanteni, praise and worship. Basi nachukua nafasi hii kuwasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi kushiriki ibada pamoja siku hii ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 11. Namshukuru Mungu pia kwa neema yake ya kunilinda, ya kunihifadhi na hata kunidumisha katika neema yake ya wokovu. Kila siku tunapoamka na kuhudumu, tunamwona Mungu akiwa mwema katika kila jambo. Leo nimekuja peke yangu kwa sababu mke wangu hakuweza kuja nami. Watoto wetu masaa ya saa 9 hivi usiku walishikwa na homa kali sana, kwa hivyo ikabidi turaukie hospitali ili wapate matibabu. Kwa hivyo nimemwacha nyumbani aweze kuwauguza na kuwaangalia. Na mimi nikasema wacha nije Makupa, maana Bwana alikuwa amependa nije. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ametuma salamu kwenu na matumaini kwamba mmezipokea. Basi nataka tuangalie Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, mlango ule wa kwanza kuanzia ule mstari wa 14. Hii ndiyo Injili ambayo imeamriwa kwa siku hii ya leo. Na Injili hii inaanza na kusema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Yohana Mbatizaji alimtangulia Kristo na huduma yake kubwa aliyoifanya ilikuwa ni kuwaandaa watu kumpokea Yesu Kristo kama Masihi au mfalme waliyemtarajia. Na kama ilivyokuwa desturi ya kila nabii, alihubiri toba na kuwaita watu wamrudie Mungu kama njia ya kujiandaa kumpokea Yesu Kristo kama Masihi waliyemtarajia. Kwa hivyo sasa tunaona huduma ya Yohana Mbatizaji imefika mwisho kwa kuwekwa gerezani na hatimaye labda hata kunyongwa na kufungua ukurasa mpya wa huduma ya Yesu Kristo Masihi wa Mungu. Hivi leo ningependa kuhubiri kuhusu kuzipokea habari njema ya Mungu. Maana ule mstari wa 14 unasema Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Alihubiri kwa sababu alitaka watu wa kuzipokea wazipokee habari njema ya Mungu. Hicho ndicho kichwa cha neno la leo, kuzipokea habari njema ya Mungu. Kwa hivyo Kristo kama Yohana Mbatizaji anaendeleza habari za ufalme wa Mungu pia kwa mwito wa toba. Habari hizi zimeitwa habari njema ya Mungu.
Labda tutajiuliza habari njema ni kitu gani? Mfalme wa Roma kila mwaka alikuwa na siku yake maalum ya kuwasomea watu wake wale aliokuwa akiwatawala. Kwa hivyo alikuwa na siku njema maalum ya kusimama na kutoa hotuba ya mambo mema ambayo alikuwa atawafanyia watu wake. Na kila mara wananchi walikuwa tayari kwa matumaini, wakiwa tayari kumsikiza mfalme akizungumza ni kitu gani ambacho mfalme atawafanyia wananchi. Hotuba ile na ahadi zile za mfalme ziliitwa habari njema. Nafikiri ndio mtindo ambao umechukuliwa na serikali mbalimbali kwamba kila mwezi wa sita, nafikiri ni tarehe 30, kuna budget zinasomwa. Hizo ndizo habari njema. Kwa hivyo Yesu anachukua neno ambalo lilikuwa ni neno linajulikana, na hiyo pia ni kudhihirisha kwamba Yesu alikuwa ni mfalme waliyemtarajia. Ndio maana inasemekana kwamba alienda akihubiri habari njema ya Mungu. Yaani Yesu kama mfalme anatangaza yale ambayo alipenda kuyafanya, angetaka kuyafanya mema kwa wale ambao wanatawaliwa. Kwa kuamini Injili tunamwamini Yesu Kristo. Kwa kuamini Injili tunampokea Yesu Kristo. Injili ndiyo habari njema kwetu, ndiyo zawadi ya maisha mapya tena kwa wema wetu, ndiyo ukamilifu wa ahadi zake Mungu kwetu sisi, na hapo ndipo tunapata upya wa maisha, ukamilifu wa maisha kama Mungu alivyokusudia. The greatest challenge ambayo tuko nayo siku hii ya leo ni kuikumbatia toba bila kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo tatizo ambalo tuko nalo, maana kanisa la leo ni kanisa ambalo linamshuhudia Kristo na kuimba kuhusu Yesu Kristo, lakini haliamini nguvu yake na uwezo wake, haliamini. Kwa tunapoingia katika toba, na mara nyingi hata ile toba hatuifikii, tunabaki katika maungamo. Unaweza ukaungama mara 100 kwa siku, lakini toba ni kuifia ile dhambi na kutoka huko na kuikumbatia Injili ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndilo muhimu kwetu, na hiyo ndiyo njia ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameinena na kuisema kwa ajili ya sisi tupate wema wa habari njema ya Mungu. Hebu tuchukue mfano. Kila mara tunapoanza ibada, nataka nishukuru mpangilio wa ibada zetu. Ile ibada ya asubuhi, kabla tujafanya chochote, aya za Biblia zinasomwa na mwito wa kuabudu unasomwa, lakini unaambia kabla hatujaendelea, haya tuziungame dhambi zetu kwa Mungu. Unapoitwa kuwa wewe ni mtiifu, huenendi kwa mtazamo wako, bali kwa mtazamo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Utiifu ni changamoto. Ulikuwa changamoto kwa Adam na Eva katika historia ya uumbaji, maana waliambiwa msile katika tunda hili, lakini wakala. Changamoto ya utiifu ilikuwa ni changamoto kwa Musa, mpaka akaambiwa, unaiona Kanani ile? Naiona, lakini hutaingia. Aliambiwa piga hili jiwe mara moja, akapiga mara ngapi? Akapiga mara ngapi? Wasome Biblia, akapiga mara ngapi? Naona niko tutaenda kuhubiri Injili kama hatujui. Tuna kazi. Ambiwa haya ndio ile, lakini hutaiona. Utiifu.
Zile pia walikuwa na changamoto zao. Sitamtaja, lakini kuna mmoja aliambiwa enenda ukapigane na hawa watu, usibebe chochote. Haya, akaenda akaona kondoo amenona, mkia imenona, akasema hii kazi nimeifanya, lakini hii mikia hii naenda nayo. Utiifu. Wafalme pia walikuwa na changamoto ya utiifu. Historia ya kanisa na kukua kwake imejaa mfano hiyo ya changamoto ya utiifu. Na kila mmoja wetu sisi sote hapa kwa njia moja au nyingine umewahi kutotii. Siku moja nilikuwa nazungumza nikasema, in our Christian faith or katika safari yetu ya imani, kila mmoja amewahi kuanguka, kila mmoja amewahi kuteleza kwa sababu ya kutotii. Hata hivyo, neema ya Mungu humshika na kumuinua mtu. Neema ya Mungu hutusamehe, hutusafisha na kutupa urejesho. Hivyo maisha ya ufalme wa Mungu ni maisha ambayo yanatuita katika utiifu wa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na agizo la kuishi maisha ambayo ni ya Kristo mwenyewe. Hata hivyo, tukitaka kuitunza imani, tukitaka kuishi maisha ya utakatifu, tukitaka kutekeleza majukumu ya ufalme wa Mungu, ni lazima tutii. Kwa kutii pekee ndipo tutadumu katika ufalme wa Mungu, na kuamini na kutii ndiyo njia ya pekee ya furaha. Hakuna njia nyingine. Nafikiri kuna wimbo tunaimba, amini utii, njia pweke hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati sijui ondoa wasiwasi, sikiwasi Hizo nyimbo mimi nilikuwa nikiziimba sana, lakini kwa sababu ya kuzunguka zunguka kila Jumapili, nikienda kule naimbishwa chorus, nikienda kule naimbishwa hivi. Sasa zinaanza kunipotea, it's unfortunate, lakini najua ni 385 huyu. Sasa ndugu zangu, mwito wangu ni kwamba tunapojiandaa kwa majira ya Majilio, wakati wa kuja Advent, somo hili lina kusudi, maana linatuelekeza ukomo wa huduma ya Yohana Mbatizaji na kutarajia kuja kwa Yesu kama mfalme na hatimaye kuzaliwa siku ya Krismasi. Kwa hivyo ni mwito wa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya toba na tena kupokea utume wa Yesu Kristo kwa kuambia wengine habari njema ya Mungu na kuwatia watu katika ufalme, kuwavua watu waingie katika ufalme wa Mungu. Na vile vile katika kutekeleza majukumu tumeitwa tutii na tuombe. Mungu wetu, pokea sifa na shukrani kwa neno lako hili. Zungumza nasi zaidi kwa Roho wako Mtakatifu, ili kusudi la neno hili likatimie katika maisha ya kila mmoja wetu, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.